E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Miriam Odemba, Mange Kimambi, bado tuko nao hapa jamani. Comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Miriam Odemba bwana kuwa ameleta umbea wa kwenye app kwamba bwana mtu ambaye kasababisha mpaka Zuchu kamwani follow Diamond Platnumz, ukiachilia mbali na Tanasha Donna Oketch, kuna mrembo mwingine ambaye sasa hivi ameushika pia moyo wa Diamond Platnumz, anaitwa Rahima. Ni modo unaona bwana, lakini pia ni video vixen na alishagawahi kufanya kazi na Diamond Platnumz. So watu wanasema kwamba issue ilianzia kule kwenye video vixen na ndiko alikopatana huko kwenye kazi, na mpaka sasa hivi bwana ndo kamkamata moyo Diamond Platnumz, na alikuwepo pia kwenye ile kibao kata party ile ambayo ilifanyika pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, na ndo mtu ambaye alikuwa na Diamond Platnumz kwa usiku huo. So Miriam Odemba hapa bwana ameenda huko kwenye app na kugundua hilo, na amekuja na kusema kwamba kumbe modo wangu ndo moto kwa sasa hivi kwa Simba. Oh my God, namuonea huruma sana jamani Zuchu, pole yake. Rahima ndo habari ya mjini kwa sasa hivi, mke wa bosi kama Noeli anavyomuita, sio siri tena. Mange Kimambi akaja akasema, sasa Miriam jamani, mbona unaleta umbea wa Insta, mbona unaleta umbea wa app Insta jamani? Unaona bwana. So hapa kiukweli comment za watu ni nyingi. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Kwa nini jamani mnamchukia sana Zuchu? Kwani kawakosea nini? Kila mtu na chaguzi lake katika maisha yake. Anasema kama nyie hamwezi kuvumilia ambayo Zuchu anayavumilia, yeye anaweza. Huyo akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Zuchu jamani sio young jamani. Zuchu ana miaka takriban 35 kwa sasa hivi. Hapa manake kuna mtu hapa naona amemuita Zuchu kwamba achaneni na huyu mrembo, she is young, kwamba anaweza akapata mwanaume mwingine yeyote. Lakini hapa anasema kwamba Zuchu sio young jamani, ana miaka karibia 35. Yakaja akasema kwamba Mange huyu Miriam anaharibu biashara ya mtu, alafu mtu mwenyewe Mange Kimambi anasema atamchafua sasa hivi kwa kuchafua hali ya hewa. Yakaja akasema Mange Kimambi mlambe broko huyu. Yakaja akasema kwamba Miriam, mbona una comment huku jamani, sio kwenye app. Yakaja akasema Miriam I love you, tuvujishie hivyo hivyo. Yakaja akasema Miriam asante kwa umbea, anasema ningeshangaa ukae kimya. Yakaja akasema kwamba jamani Mange Kimambi jamani, maelezo nahitaji, kwamba nahitaji maelezo jamani, mnunulia mdogo wangu jamani. Yakaja akasema Mange Kimambi, wa Kenya tunalipia vipi? Yakaja akasema Mange Kimambi, mie ningesema hii story ungenilamba broko. Miriam pia mlambe broko. Yakaja akasema kwamba Miriam we, huyo Rahima sasa si bora hata Zuchu jamani. Yakaja akasema Miriam, ukisikia mtu mzima hovyo ndo wewe sasa, ulipaswa kuwa level za kina Naomi. Anasema kwamba lakini sasa hivi umeshaanguka vibaya, yani bado katika eji hiyo unafuatilia viumbea uchwara, kazi kweli kweli. Yakaja akasema Miriam wewe sio wa kushindana na hawa watoto bwana. Anasema kwamba sio klasi yako kabisa. Yakaja akasema nashangaa hata wewe aisee, yani Miriam leo ni wa kukaa na kuanza kushadadia stori za kina Zuchu. Yakaja akasema yani kanichosha aisee, kaja mzima mzima huyu dada, ni wivu tu unamsumbua. Kwa sababu kwamba Miriam we da unatafuta kurudi mjini kwa nguvu, sema skendo za kipuzi huwa azilasti, jipange, si ulikuja eti uungane na wasanii ulio watukana kwamba uliowatukana wanajiita mastaa hawana nyumba wakakupotezea, sasa unaona upite huku. Yeye akaja akasema Miriam moto wakati yeye ndo anawashiwa moto. Anasema Simba huyu yeye huja sijui maana gani huyo. Yakaja akasema pia kwamba Mange Kimambi, hebu mchafushe huyu hali ya hewa Miriam Odemba, maana amekuharibia biashara. Kwa sababu kwamba nilivyotoa macho kwenye comment yako natamani uendelee kuyamwaga, yani huko kwenye app na kuona mbali sana.
Yakaja akasema kwamba Mange Kimambi, Miriam Odemba akaja akamwambia Mange Kimambi kwamba Mange Kimambi dada, I'm so sorry, niliumia sana Mange. Halafu ukiangalia wote nawapenda na wote ni wadogo zangu. Yeye akaja akasema pia kwamba Miriam we, usingekuwa na hii tiki ya blue ningejua ni account fake. Yakaja akasema sasa unacheka alafu leo okay, hapo unaona watu wameanza kujitukana. Yakaja akasema kwamba aise Zuchu anahurumisha sana. Sasa Diamond Platnumz, sasa na wewe pia Miriam, Diamond Platnumz alikukataa. Naona umeanza kumchukia Zuchu bwana, kisa Diamond alikukataa. Yakaja akasema pia kwamba mimi akiolewa Zuhura nitakuwa upande wake, ila kwenye zinaa wote ni washenzi tu. Anasema kwamba na wala sio sifa eti kuziniwa kwa hao mabinti tena wa Kiislamu, hapana ise. Kwa sasa kwamba Mange Kimambi dada yangu, hujastuka tu, wanataka kuzima moto wa Konde Boy. Anasema kwamba sie wala hatushtuki, watajua wenyewe. Kwa sasa kwamba Miriam Odemba, nilikuwa na kuona mtu fulani hivi muungwana, kumbe tofauti kabisa. Da, ni vile tu nakupendaga, ila sio vizuri kumshupalia binti mdogo kama Zuhura. Kwa sababu kwamba kila siku najaribu kukutathmini wewe Miriam Odemba, lakini nashindwa kukuelewa. Mtu mzima unashindwa kufanya vitu vya kiutuzima, unafuata vitu vya kitoto. Miriam Odemba akaona haitoshi, akaja tena kucomment tena hapa kwa kusema kwamba Rahima, modo wangu ndo kila kitu kwa Simba sasa hivi, halololo, akacheka. Yakaja akasema kwamba kwamba atatumiwa ataachwa kama wengine, pumbavu huyo. Yakaja akasema we mimi sina hiyo taarifa, ngoja nikimbie faster kwenye app. Yakaja akasema mbona eti mbona analiwa chooni anafichwa kama bangi, mbona mna hasira na Zuchu, kawalia nini, mumkome nyo.